Hatakiwi mwanamama sauti yake ipayuke mbele za wanaume. Kanuni ndio iko hivyo. Sio tu asipaze sauti akiwa na wanawake wenzake huko, anapaza sauti, lakini akiwa na wanaume ambao wanaweza kumuoa, pale ndio imekuja limit. Tena Mwenyezi Mungu aliwaambia wala takhdana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, wasinyanyue sauti zao, halafu sauti zile katika kunyanyuka kwake zikawa zinakishawishi. Wasifanye namna hiyo. Yuko mwanamama alinyanyua sauti mbele ya hadhara ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab. Tena riwaya hii imezungumzwa kwamba wengine wanasema alikuwa kwenye mkutano, wengine wanasema kwamba alikuwa msikitini katika khutba. Tena yule mwanamke alisema ayutina Allah thumma yati Umar ibn al-Khattab, wengine wanasema thumma yati ibn al-Khattab wa yamnana. Katika mazingira kama hayo alinyanyua sauti mbele ya wanaume, jaiz kabisa. Misingi tu izingatiwe kwamba unazungumza haki na unakuwa unazungumza kwa sauti isiyoleta kishawishi.